Wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Mana hata nilimpenda eti wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Baada ya mimi kutofautiana na mama na kaka, tena baada ya kupigwa na kaka, huku mama akionyesha upendeleo wa waziwazi kumtetea mtoto wake, mimi kwa hasira hizo hizo nimeamua kuondoka Sikonge bila kuaga. Tena bahati mbaya nikimtelekeza mama na kaka hospitalini. Niko Chunya jijini Mbeya hapa Makongorosi, wakati nikisubiria usafiri mwingine ili niweze kufika jijini Mbeya. Mara hii ninapokea simu ya yule binti mwanamke wake na Mudi, ambaye kwa sasa ni bebito wangu bwana. Oho, na kumbe yeye anatamani kuzungumza na yule mganga, na mimi vile vile namuingiza kingi tena. Hii ni sehemu ya 49 ya simulizi yenyewe Kasheshe. Kupata sehemu nyingine zote za nyuma, YouTube channel yangu inaitwa Hekaya za Mpita Njia. Hata ukiandika Kasheshe utaipata. Jambo la kwanza na la msingi, subscribe, like na comment. Sasa tunaweza kuendelea.
Mimi leo nitakuja hapo hapo tukufanyie dawa, maana itaharibika sasa.
Nani babu, unasema utakuja nani?
Nisikilize mimi wewe.
Sawa sawa, ndio utakuja.
Nitakuja hapo usiku leo. Wewe ukiingia ndani kulala usifunge mlango. Usikae sebuleni. Nenda chumbani. Lala kifudifudi. Unanielewa?
Ndio babu, kwamba nikifika chumbani nilale kifudifudi.
Kwanza kabla ya kulala, nenda kaoge maji mazuri. Jifunge kanga yako moja. Usivae kitu kingine. Alafu lala kifudifudi. Mimi nitakuja, nikija hapo usigeuke nyuma. Ufumbe macho yako. Hata nikikugeuza nikuwekee dawa, wewe fumba macho yako. Ukifungua macho utakutana na simba atakurarua na usije kunilaumu mimi.
Sawa nani babu, no, sitafungua macho.
Ni Kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Basi mimi nilipomaliza kuzungumza na simu hii nikakata. Bila ya shaka mwanamke huyu alinielewa vya kutosha sana. Kimsingi mimi nilitamani kupitia mganga huyu nijue kama huyu mwanamke ameendelea kuwa na yule bwana au ameachana naye kweli kweli. Niweze kujua kama ni kweli ni mwaminifu ama sio mwaminifu. Lakini kwa majibu yake ni kweli kwamba tangu alipokutana nami hakukutana na mwanaume mwingine tena. Hii ilikuwa habari njema sana kwangu. Basi muda huu hapa nimemaliza kuzungumza naye. Mara hii simu ya mama ikaingia. Nikaitazama, ikaita mpaka ikakata. Moyo wangu kaniambia huyu ni mama yako mzazi, upaswi kuendelea kumfanyia hivi. Nikaanza kutafakari kama ni busara kumpigia au kuachana naye.
Mara safari hii ikaingia simu ya mjomba. Kwa kuwa tayari moyo wangu ulianza kulainika, nilipokea simu yake mjomba.
Mjomba, mjomba, mjomba. Vipi mjomba, mbona unatufanya tushindwe kuhema huku?
Ah, mjomba salama, shikamoo. Poleni.
Haya, hebu niambie, achana hayo, uko wapi?
Mjomba, nilimwambia mama kwamba mimi nina safari naenda Mbeya.
Mbeya? Kwa hiyo sasa hivi uko wapi?
Nani, nilishaondoka huko, saizi niko Chunya.
Yaani mjomba umemtesa sana mama. Kwa nini umeondoka bila kuaga?
Ni nani yeye? Naomba niongee naye.
Sasa wakati mjomba akiendelea kuzungumza nami, nadhani mama alikuwa karibu yake hapo. Akapata shauku kubwa sana ya kuongea na mimi. Hakutaka hata mjomba aendelee sana. Akapewa simu na kuanza kuzungumza mwenyewe.
Mwanangu. Kali. Kali baba. Tumekukosea nini mwanangu kutufanyia yote haya?
Ah, mama. Mama nisamee mimi mwanao. Nime
Mwanangu. Rudi nyumbani mwanangu.
Ah, mama sikia. Hebu naomba utulie kwanza. Kuna kitu nimepigiwa simu moja hivi ya kazi kule nani Mbeya. Ndo naenda kuiangalia saa hizi, niko hapa maeneo ya Chunya. Nikifika hapo Mbeya basi kuna kazi moja naifanya kama siku mbili tu nipate pesa kwa ajili ya kuendelea kutibu mama. Kwa hiyo nadhani baada ya kama siku mbili tatu nitarudi.
Mwanangu, ungeniaga. Umeniacha vibaya mwanangu. Umeniacha peke yangu hospitali na kusemesha. Kupigia mwanangu. Umetutesa sana mwanangu.
Mama, nyenye poleni tu. Lakini sasa hivi si uliona hela yangu nilikutumia kwenye simu?
Niliona, asante, lakini mwanangu.
Ngoja kwanza. Nani hii? Kaa pembeni hapo kidogo niongee na wewe kuhusiana na hospitali.
Ongea tu mwanangu.
Vipi ulionana na daktari?
Baba. Mi hata sijaenda huko. Wewe tangu ulipoondoka na kukimbia moja kwa moja. Nikaona nisije nikadaiwa mahela mengi.
Kwa hiyo mama unasema kwamba wewe ukwenda kumuona daktari?
Mwanangu mimi ningeenda vipi mwanangu? Wewe ndio tajiri yangu. Sasa wangenidai. Nikaona mimi na kakako tukimbie.
Mama, mimi nililipia kila kitu tayari. Wewe ulikuwa tu unaenda kupewa majibu yako pale, alafu kama ni dawa au ni nini uanze kutumia. Sasa ndo mmefanya nini sasa?
Basi mimi sikujua mwanangu. Ndio maana nilikuwa nakupigia simu.
Sasa inabidi urudi tena huko kesho sasa mama. Sasa tuko tunapoteza tu nani hela sasa.
Mimi nitakusubiri tu baba, ukija tutaenda.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi kwani? Ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Yaani ni kusema kwamba kumbe mama yangu mzazi baada ya mimi kuondoka hospitalini pale, na yeye akaona hakuna sababu tena ya kwenda kwa daktari, eti akihofia kwamba atadaiwa fedha. Na hii ni kusema kwamba mpaka muda huu mama yangu alikuwa bado hajajua tatizo linalomkabili. Kumbe shida niliyokuwa nawaza kwamba mama atakuwa nayo leo, wala hakuwa nayo. Yeye alibaki na changamoto moja tu, kumuona mwanae. Basi mimi nilipomaliza kuzungumza na mama, nikazungumza na anko, nikamwambia nitakutumia hela iliyobaki kwa ajili ya kumalizia pale shambani kulima, utaenda basi na kaka ili akusaidie huko. Mjomba akaniambia haina shida. Mara baada ya simu hizi mbili muhimu, mimi nilirejea tena mgahawani ndani. Lakini kwa bahati mbaya chakula changu kilikuwa kimekwisha kusanywa bwana, hata kabla sijakimaliza. Labda wao waliamini kwamba mimi nimeshaondoka na kukimbia na fedha yao. Basi nilichofanya nikalipa fedha, nikatoka pale nje. Wenyeji wa maeneo haya wakaniambia kama ninahitaji kwenda Mbeya na kufika kwa haraka, basi sina budi kufika mpaka kwenye eneo moja linaitwa Salangwe, mbele kidogo ya Senyela. Wakasema hapo huwa kuna gari ambazo zinaanzia Salangwe kwenda Mbeya. Kwa hiyo nililazimika kupanda tena hapa vigari vidogo vilivyokuwa vinaelekea Salangwe. Nilipofika pale Salangwe, kama walivyosema wenyeji, nilipata gari ya Mbeya. Alafu baadaye nikagundua kwamba huyu mwanamke alinitafuta, na alipoona niko busy sana, bila shaka akaamua kuandika ujumbe mfupi wa maandishi akinipa taarifa kwamba yule mganga leo wamezungumza naye na amekubali kumfanyia dawa leo. Basi mimi nikachati naye njia nzima mpaka ninafika Mbeya. Nilikuwa ninachati na mwanamke huyu. Nilipofika pale Mbeya, nilipokuwa nashuka pale nikamwambia, bwana, kama alikuambia kwamba atakuja majira kama haya, embu weka simu pembeni, tulia, msubirie mtaalamu. Akaniambia sawa. Kufikia majira ya saa 3 usiku, mimi nilikuwa naingia hapa jijini Mbeya, katika mji niliozoea. Hapa nyumbani kwetu kwa pili ukiondoa kule Sumbawanga. Kumbuka kwamba nilikuwa naenda hapa kwa ajili ya mwanamke wangu. Ndiyo, mwanamke ambaye alionyesha wazi kwamba ana hisia za kweli za mapenzi juu yangu. Sasa ilipaswa niwe msafi kidogo kwa hali niliyokuwa nayo baada ya kuwa nimechakazwa sana na kaka, tena mikono yangu ikiwa bado inauma. Nilihitaji kidogo kupendeza. Kwa hiyo kwanza nilipita saluni nikanyoa vizuri, nikasafisha kichwa changu. Niliporidhika nikapita pale maeneo ya sokoni, nikadaka mtumba wangu pale, suruali moja ya jinsi. Nilitaka kununua na tisheti, lakini nikaona nitakuwa nanukia mtumba kama belo la nguo. Nikaona anyway, suruali tu inatosha. Basi nikatembea taratibu mpaka pale mtaani kwenye nyumba ambayo alikuwa anakaa binti huyu. Ndani nikaona taa zinawaka kama kawaida. Sikuwa na wasiwasi kwamba hata akiniona bado atamuona mtu anayempenda. Kwa hiyo simu zangu zote nikaziweka silence. Alafu nikaelekea pale ndani. Nilipominya kitasa cha nje, mlango ukafunguka. Bila ya shaka maelekezo ya mganga yalieleweka vizuri sana. Sebuleni wala hapakuwa na mtu. Nikaenda mpaka mlangoni nikachungulia. Ni kweli yule mwanamke alikuwa anatii na kufuata masharti ya mganga. Yeye alikuwa kitandani amelala na tumbo, yaani kifudifudi. Nikaingia mpaka ndani. Nikaenda pale kwenye meza, dressing table yake, Nikachukua mafuta nikampaka paka kwenye miguu huku kwenye unyayo huku, nikampaka, nikapitisha kwenye sehemu za mapaja yake nikapaka. Katulia tu, wala kuhangaika. Nikavuka nikaja kwenye mgongo hapa, nikapaka kwenye mgongo. Yeye katulia kama nilivyomwelekeza. Nikapaka maeneo ya shingo yake. Alafu nilipomaliza hapo, nikataka nifanye kitu, yani nimgeuze nimpake na mbele, lakini moyo wangu kasita sana. Alafu likaja wazo la haraka sana. Nikachukua mafuta mengine mazito yaliyokuwa yako pale ndani, yani Vaseline, nikaweka kwenye kamfuniko hivi, alafu nikatoka nayo paka pale sebuleni. Nikafungua mlango wa nje nikatoka, alafu yale mafuta nikaweka pale kwenye kizingiti cha mlango. Nikatoka, nikachukua simu yangu, nikampigia huyu mwanamke kwa namba ile ya mganga. Nikapiga mara ya kwanza ikaita mpaka ikakata. Nikapiga mara ya pili ikaita mpaka ikakata. Nikapiga mara ya tatu ikaita mpaka ikakata. Bila shaka mwanamke huyu alikuwa anazingatia masharti bwana, maana alikuwa anajua kwamba mganga amefika na masharti yalikuwa yako wazi kwamba asigeuke popote, kwamba hata akigeuzwa mwili wake bado asinyanyuke. Nilipoona kwamba hapokei, nikarudi tena mpaka ndani. Nikaona kuna jambo moja sijafanya hapa. Nikaenda mpaka pale ndani.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha, hata mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda etu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Safari hii nikamgeuza. Nikachukua mafuta yale nikapaka. Kapaka kwenye tumbo lake, kwenye kifua, kwenye mashavu. Alafu nikainama karibu na sikio lake, nikamnong'oneza kwa sauti ya kiganga.
Nimejaribu kukupigia simu ili upokee nione kama utavunja masharti, lakini umefanikiwa. Sasa nasikia harufu ya bwanako mmoja. Nyamaza, nyamaza. Harufu yake inakuja nyumbani hapa. Sasa kuna dawa nitaiweka pale mlangoni. Sasa nikitoka hapa kama dakika 2, ufunge kanga yako vizuri, uje mlangoni, uchukue hiyo dawa nitakuwa nimeacha hapo. Akija yule baba, kwanza mpeleke bafuni muogeshe, alafu hakikisha umempaka paka kwenye maeneo yake yote ya uzazi, sawa? Fanya hivyo mara nyingi. Ukisha mpaka hiyo dawa, hakikisha naiweka kwenye matumbo yako. Naamini umenielewa.
Kwa hivyo baada ya maelekezo haya nikatoka, na tena nilihakikisha nimeupigiza mlango ili ajue kwamba nimetoka.
Nikaenda nikakaa kwenye kona moja pale, nikawa nachungulia pale. Na kweli kama dakika 2 au 3 tu nikaona mlango umefunguliwa. Akaangalia huku na huko, alipoona hamna noma akainama chini, akachukua kile kifuniko chenye mafuta akaingia ndani. Na mimi nikakaa hapa, nikaingiza mkono mfukoni, nikatoa simu yangu niangalie muda. Oho, nikakuta kumbe mama alikuwa amenipigia karibu mara 2 hivi. Nikampigia simu mama, akaniambia bibi yako alikuwa anataka kuongea na wewe. Basi nikaongea na bibi pale, akanilaumu kama alivyoweza, lakini akanielewa mwisho wa siku kile nilichomweleza, huku nikiahidi kwamba nitarudi nyumbani siku si nyingi. Baada ya simu hiyo mimi nikaelekea sasa mlangoni, na kweli nilipobisha hodi nikafunguliwa. Mwanamke huyu achilia mbali masharti ya mganga, lakini alinipokea kwa furaha kubwa sana, kubwa mno. Utafikiri labda mimi nilikuwa ni mpenzi wake wa miaka mingi sana. Akapita mle mle nilipomwelekeza, kwanza bafuni, kisha kupakwa dawa, alafu tukamalizia kama kawaida kuweka dawa kwenye matumbo. Baadaye harakati za kupika, nikala chakula, nikalala hapa nyumbani. Kulipopambazuka nikashinda hapa nyumbani, wala sikutaka kuzunguka sana, maana nilikuwa bado najisikia kuumwa, kuchoka. Nikahudumiwa tena kama mfalme, nikikandwa kwa maji ya moto mazuri, nikila na kula. Nadhani unanielewa. Siku nzima. Jioni sana ya siku hiyo mimi na yeye tukatoka, tukazunguka zunguka mjini, tukanunua baadhi ya vitu, tukarudi ndani. Tukalala tena siku ya pili. Siku ya tatu nikatoka, nikasema wacha sasa nitoke niende Mwanjelwa pale sokoni nikatengeneze tengeneze connection za kutafuta ajira hapa, maana sitalelewa na mwanamke huyu kwa siku zote hizo, na kule nyumbani nategemewa. Wakati huu ambao tayari mjomba nilishamtumia hela nyingine kwa ajili ya kilimo. Nimekaa kaa pale maeneo ya Mwanjelwa pale kwa mshikaji wangu pale mashineni. Punde si punde mara naona askari hawa wawili wakiwa wamevaa uniform kabisa na mshikaji mmoja. Wakati najaribu kumkumbuka huyu bwana, akaniambia hebu toa simu zako. Nikatoa simu, wakamwonyesha yule bwana. Yule bwana akasema ndio hii hapa, hii hapa.
Hii hapa nini? Mbona sielewi? Afande, mbona mimi sielewi?
Kama unavyojua. Askari wakaniambia utaenda kuelewa huko mbele ya safari. Kwa wakanichukua kituo cha polisi sio mbali sana kutoka hapa. Tukatembea kidogo, tukazunguka nyuma, tukafika kituo cha polisi pale. Yaani wakati naingia kwenye kituo cha polisi hapa Mwanjelwa, ndio nikakumbuka pap kwamba huyu mwanaume tulioambatana naye ni yule mwanaume niliyemfumania usiku katika ile nyumba akiwa na mwanamke wake na Mudi, na hii ilikuwa simu yake. Ni kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Usikose kusikiliza sehemu ijayo, siku nyingine, muda na wakati kama huu.
Ramso on the track.
Tony Records.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi? Kwani ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe. Alikwenda ni kijana Hatimaye amepitia misukosuko, kasheshe, mahangaiko, usaliti, vyote vyake. Ndugu marafiki wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Hata mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda etu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Ramso on the track.
Tony Records.
Ramso on the track.